Kwenye famili zetu, tumeyaweka kwenye mioyo yetu, na kuomba Mola tusaidie. Pita kwenye famili zetu, tumeyaweka kwenye mioyo yetu, na kuomba Mola tusaidie.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi kuweza kuafikiwa na siku kama hii tukufu ambapo kwamba ni siku ya Ijumaa, siku kama hii ambapo kwamba yenye baraka na neema tele kwa tele. Ina neema kwamba kuna saatul ijaba katika siku kama hii, ina neema ambapo kwamba yenye kutumiminia sisi kuiliwa na wageni na mashehe katika madrasa zetu, na hili ndilo ambalo kwamba lile ambalo kwamba tulisubiri kwa muda ambao kwamba tulikuwa tukiwaelezea kwamba tutailiwa na mashehe, kutakuwa na mihadhara tofauti tofauti. Na alhamdulillah, jana nafikiri kila mmoja aliona katika mitandao muhadhara na wenye kusikia wakasikia, na leo alhamdulillah hao mashehe wamekuja kuja kuonana na wanafunzi wa madrasa zetu ili kuweza kuliendesha lile gurudumu letu la Majma al-Bahrain. Majma al-Bahrain ni kikundi ambacho kwamba kimekusanya mambo mengi sana katika kwetu sisi na katika Lamu East na katika miongoni mwa pia kaunti nyingine ambazo kwamba kama Mombasa, Kwale, madarisi zote amezikusanya kwa ajili ya kuweza kulipeleka elimu, gurudumu la elimu mbele. Ile mitihani ambayo kwamba tunaifanya kwa kupitia kwao. Na kesho aya Jumapili inshallah taala ndio siku ambayo kwamba tutafanya hafla kwa yale matokeo ambayo kwamba tuliyoyafanya ya mitihani ile iliyopita. Kwa hiyo leo hawa mashekhe wamekuja, inshallah tutawasikiza yale ambayo kwamba wamekuja nayo, inshallah ndio tutayatukua. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni kheri na baraka zitumiminie katika madrasa zetu. Kwa hiyo mashekhe, Ustadh Ahmad Lali wa Ustadh Muhammad Sagaf, falyatafadhalan mashkuran mahjura, majaluna majalukum inshallah.
Hapa wakati kama huu ni kuja kuona maendeleo ya madrasa yetu au madrasa zetu, Madrasat Riyadh na Madrasatu Dar al-Arqam ambazo ziko hapa Rasini. Taban hizi madrasa mbili sio madrasa peke yake ambazo kwamba ziko hapa. Tunajua ziko zaidi ya madrasa mbili hapa, zaweza kufika hata madrasa tano nafikiri sita, lakini tumezikusudia madrasa mbili hizi kwa kuwa ndio madrasa ambazo zimekubaliana na mfumo wetu tulioupanga wa masomo. Pia pamoja na kwamba ziko madrasa zingine pia zimekubaliana na mfumo kama huo, lakini hili la pili ndio bado hazijapatikana kwao. Pia madrasa hizi mbili ndio madrasa ambazo kwamba zimeamua kuingia kikamilifu katika mashindano ambayo kwamba tunayoyafanya kati ya madrasa zile ambazo kwamba zilokubaliana katika kila mwezi wa Shaaban. Twatarajia inshallah taala kama walivyotuahidi wenzetu wa Madrasatul Falah mwaka jana kwamba na wao mwaka huu wataingia katika mashindano. Kwa hiyo tunatarajia inshallah taala hilo litapatikana kwao, na madrasa za hapa mwaka huu zitakuwa tatu katika mashindano. Kwa hiyo kilichotuleta zaidi ni kukutana na madrasa mbili hizi, walimu wake na wanafunzi wake, ili kuweza kujua maendeleo ya masomo, kwa sababu kuna syllabus maalum ambayo kwamba tulioipanga. Huwa tunapendelea sisi tukipata nafasi kama hivi tukija tuweze kuona ile syllabus inaendelea vipi, kwa sababu lengo letu kubwa ni kumsaidia mwanafunzi, na mwanafunzi hatuwezi kumsaidia isipokuwa ni kuhakikisha ile syllabus ambayo kwamba ilopangwa inatekelezwa kikamilifu, sababu tusije tukafanya mtihani Shaaban tukaleta maswali ya masomo ambayo kwamba pengine mwanafunzi hata hayajui, tukaleta masomo ambayo kwamba hata mwanafunzi hajasomeshwa, au tukaleta maswali ambayo kwamba yako nje na ule mfumo ambao kwamba unaoendeshwa hapa, tofauti na ule mfumo ambao kwamba tuliokubaliana. Kwa hivyo lengo letu hasa la kukutana ni kutaka kujua tumeendelea vipi, masomo yetu yako vipi, na kwa kuchunga wakati ingekuwa ni vizuri haya tukayapata kutoka kwenu kwa haraka haraka. Ikiwa kuna mwanafunzi ambaye kwamba wa faslul awwal, fasulu thani wajipange kabisa, fasulu thalith wajipange kabisa, iwezekana mukae nyinyi kama wanafunzi tuwape teamwork sahihi.
رب فقهنا وفقه أهلنا وكرامات لنا في ديننا وعلى القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء يا